Nikupe sifa, umeumbika, unawatisha wengi, hata mabisho wanakuogopa. Tena pisikali ya kwenda, unapendeza bila filter. Sikinai kina pisikali siwezi ficha.
Mzee.
Unaona?
Eh.
Anza kwa Epi mpaka kwa Girl White. Hebu angalie vizuri kwenye sura
Nadhani amewaona vizuri,
Mzee.
au sio?
ni muda sasa wa kwenda kwa
Unajua watoto wazuri bado wapo wazee. Watoto wazuri bado wapo.
Wapo mara ya camp
bado watoto 2000 wanakuja, hapo tunaingia 3000 sasa, sijui.
wanakuja sana bana, nafikiri Mr. Right umeweza kuwaona, ya umeweza kuwaona, umeshachomoa, umeshajua unataka naye, au sio?
Ya, nimewatafuta vizuri. Mzee nishachomoa. Nishachomoa kitambo. Ah, na kitu muongee. Muongee mzee.
Au sio?
Ah, toboe.
Nakubali bro. Eh bana, kaa kwenye kopo, hebu tusimamie kidogo hapa ili tuweze kuangalia kidogo ma Mr. na Mrs. Right nao wana jambo gani baada ya kuweza kuona. Nafikiri maladi zote mmeweza kumuona, usio? Hamjaweza kumuona nini? Mbona mmepoa? Hamjaweza kumuona juu mpaka chini, chini mpaka juu, nene wembamba, handsome na mengineyo, au sio bana? Nafikiri wameshaweza kumuona, basi ningeomba Mami Mrs. Right, kazi ni kwenu, na kabla ya kazi kuwa kwenu, au sio? Nafikiri Mr. Right ameshaweza kuona mtu ambaye amempenda, nafikiri umeshaweza kumuona.
Yeah.
Wananichukia mzee. Sijaona taa mzee wangu.
Taa watawasha bana, au sio?
Ah, watawasha. Usilie, tulia.
Bana, tungekutuma kidogo, uliyempenda nenda kamwambie Dr.
Yeah.
Right, iwe siri yenu. Yaani ule ambaye ulipofanya kufika hapa ukamtamani ukampenda, siri iko pale, au sio?
Siri yenu, siri yenu. Yaani yule ambaye unajua kabisa huyu unaondoka naye.
Umeangalia lakini haujui kuchagua ni kwa shida. Okay, it's okay, it's okay. Hamna, nenda kamwambie Dr. Right siri yako, yupi unaweza kumpenda? Je, ni Girl White, Toto Zari, Flower au Nyoka Girl, Nandi OG, Darling Queen au Happy?
Mdomo mwete.
Tayari au sio? Naona Dr. Right ashakata sikio tayari. Okay, Mr. Right, rudi pale tulipokuweka.
Chukua na mic yako
Mic ni ya kwako, nafikiri wameshaweza kwenda kupeleka siri kwa mkurugenzi mwenyewe, au sio bwana? Na ule ndo anajua ni yupi hapa amechaguliwa na Mr. Right. Hajatuambia sisi, hata mimi sijui, huyu jamaa sijui yupo vipi, au sio? Bana, kama jinsi Mr. Right aweza kwenda kuwachagua malady, inabidi na nyinyi mweze kwenda kufanyaje?
kumchagua, lakini kabla hatujaanza kuwachaguani, tungesikia kidogo anaitwa nani, jitambulishe ili tumjue.
Okay. Sisi si profile. Profile ni katika kipindi
Okay.
Bibi ya
cha pili kabisa, sio? Bana, mimi ningeomba maladies kwa jinsi mmeweza kumuona Mr. Right chini mpaka juu na juu mpaka chini. Bana, naomba kidogo niweze kuhesabu na nitapofika mpaka moja niweze kujua na nyinyi ni nani aliyempenda. Maana tayari ameshaweza kumpenda mmoja wenu na siri ipo pale kwa Dr. Right, au sio? Hivyo tutakwenda kujua na nyinyi ni yupi aliyempenda ama ni wangapi aweza kukubali Mr. Right, au sio? Bana, hizi ngapi? Bana, tuhesabu wote jamani.
3
Hizi ngapi?
3 2 1.
Mbili. Bana, tuende kuona.
Ah!
Pamoja jamani.
Jamani.
Bana, mnaiona.
Why?
Vipi basi sielewi. Mr. Right. Bana, naona taa moja.
Mzee. Wananichukia.
Bana, hebu leta kwanza mic. Bana, aliyewasha mic hapa ni aliwasha taa hapa ni Flower.
Alafu
Ndio aliweza kumpenda Mr. Right. Bana, Flower mambo vipi?
fresh.
Uko fresh? Katika wanawake wote saba, wewe ndio uliweza kumchagua Mr. Right na uliweza kumpenda. Hivi tuambie kwanza kiupande wako, ipoje, imekaje, kitaalamu inaitwaje?
Nimempenda.
Kwa lipi? Kufurahishwa naye. Bana, Mr. Right ameshaweza kufurahishwa naye.
Sasa mimi kilichonishangaza.
Ya bado ni mmoja mzee. Saba napendwa na mmoja.
Hebu shika, Mr. Right usiondoke, hebu mic kwanza ya kwako.
Kilichonishangaza mpaka ndani. Ndani
Achana na darling mpaka girl wetu ambaye alikuwa na tabasamu hajamchagua Mr. Right.
Ah.
Naona wanawake tutakutana nao season 2. Tutakutana nao season 2.
Ah, basi.
Au sio darling?
Yeah.
Season 2 tukutane maana hamtaki Mr. Right, au sio?
Nadhani tukaangalie.
Bana, nafikiri Flower ndiye aliweza kuwasha taa. Naomba hii mic kidogo. Nipo kwa Zari, inakuwaje?
Safi.
Upo fresh. Kwa nini hujaweza kumchagua Mr. Right?
Sijavutiwa naye. Jamani.
Kwa alichokiona Flower hujakiona kabisa.
Sijakiona.
Bana, umeisikia hiyo?
Haya, inanisikitisha.
Kweli yani. Wewe leo ulikuwa unatabasamu sana mara hii meno 32 yote nje. Bana, tuambie kwanza na wewe kwa haujapendezwa na kipi kwa Mr. Right?
Hajanivutia.
Hajakuvutia kabisa yani.
Ndio.
Bana amepiga pamba kali, handsome boy.
Yaani kwamba muonekano jamani, mtu avaaje jamani?
Bana, nyoka tena bado yupo hapa. Snake mwenyewe lakini sijui kamekaa kinyoka nyoka sijui. Mambo vipi? Upo fresh? Hivi ni kipi ambacho Flower alikiona wewe hujakiona kwa Mr. Right?
Kila mtu na mtazamo.
Kila mtu ana mtazamo wake.
Yeah.
Bro.
Awasha taa.
Au sio?
So, mimi bado mchezo, so naweza nikasema kuna kitu nakisubiri.
Kuna kitu anakisubiri.
Yeah.
Labda aweza akampenda na hajajitambulisha.
Yeah, hajajijua.
Yeah.
Twende moja kwa moja kwenye utambulisho.
Inawezekana. Bana, Flower unaweza kuzima taa, tumesha kuona wewe ndio ambao ulivutiwa na Mr. Right. Na inawezekana wewe ndio huenda ukawa golden girl wa Mr. Right, au sio? Siri anayo Dr. Right pale. Kwa hiyo inawezekana umeshampa siri ndio golden girl, sielewi. Au sio bana? Bana Mr. Right, mic ni ya kwako.
Inauma mazee, inauma.
Inauma eh?
Mtu saba alichagua mtu mmoja, inauma.
Tunakutana na wewe season 2 kama wewe sio kama wewe sio golden girl. Tunakutana season 2. Au sio? Bana, tungependa kufahamu profile namba 1, majina yako, unaishi wapi, kazi na mengineyo bro. Karibu mic ya kwako.
Mzee natia uchungu sana lakini mimi natambulika kama Sosafi OG aka Bishop la kuku wa Kizungu.
Au sio? Kama kwa safi kidogo. Ya, wasikiliza kusikia.
Yeah, na ambao natamani kujua naishi wapi, mimi natokea mkoa wa Kigoma, Nyarugusu kambi ndo nyumbani yetu.
Kabisa. Bembe boy na yupo pale.
Yeah. Taifa lile.
Kabisa. Uhakika kabisa. Tatu uweze kuuliza labda Sosafi unasema mla nini?
Mla kuku wa Kizungu mitoi.
Huyu jamaa kabla ya kipiga hivi. Au sio? Bana, kipi kilichoweza kuleta kwenye stage ya Mr. Right? Labda upo single kwa nini labda?
Mzee mimi mpaka nifike kuwa single, kuna mtoto wa mtu nilimpenda ila akaniumiza zaidi.
Okay. Sana. Right.
Kwa alinidanganya.
Watoto 2000 hao. Ni 2000 huyo.
Mzee, vitoto vya siku hizi tu.
Nilijua tu.
Ndio hatuna bila vitabiriki.
Jamani boys.
Unakuwa naye kesho kesho mnaachana.
Ah.
Yaani ni kawaida. Na mzee sio kuniacha tu, kanila mzee. Mtoto wa kiume nimelika.
Kakula. Ameshalika na mtoto 2000, kwa hiyo sio swala la ajabu. Labda tuseme kwa upande mwingine, Mr. Right, Sosafi. Labda tuseme kwa upande mwingine, kazi yako uwaga, ni kazi gani, unaingiza kipato gani?
Ndio.
Unajishughulisha na nini?
Au tuseme unajishughulisha na nini kiufupi?
Unaingiza shilingi ngapi?
Mimi ni mfanyakazi, nafanya kazi ya uwakala, lakini najishughulisha na umodo, photo stylish, ndo na base sana kwenye masuala ya mitandao.
Kabisa. So uje mchukue mtoto wa mtu kwenda kule unamlisha makange mzee wangu.
Yo. Inawezekana sana amenipenda lakini mzee.
Au sio?
Lakini uhakika kwamba atakula vizuri.
Uhakika upo kula vizuri lazima.
Atavaa nini kila kitu.
Mzee, si kama Mnyamwezi lakini.
Umetupia. Kabisa. Bana, basi ningeomba Mr. Right baada ya kujitambulisha, naomba uweze kurudi tena.
Yeah.
Okay. Bado.
Tu wawasha taa jamani, washa taa. Wakala anataka kutoka na
Mara moja jamani, nimejitambulisha jamani.
Acha pupa.
washa taa.
Bana, nafikiri my ladies mmeweza kusikia Mr. Right na ameweza kusema kwamba yeye kazi yake imeweza kusikia, na amesema kwamba yeye ni mla kuku na ushangaa kuku wenyewe ndio nyinyi. Kwa hiyo makini sana kwa kauli ya Mr. Right, makini sana. Inawezekana kuku wenyewe ndio nyinyi, tuseme kwanza serious, au sio? Bana, Mmeiona au ni mimi? Yaani wewe hapa hataki, yaani wewe hapa hataki maelezo.
Ah, kwa hiyo upande wa kulia ndo ananichukia au sio?
Eh bana, hebu nimsikie kwanza.
Naomba zima taa kwanza tuhesabu.
Hebu yaani hataki kunyang'anywa, hataki kunyang'anywa.
Tuhesabu. Tuhesabu.
Au si una wasiwasi?
Kama sina wasiwasi.
Bongo wetu mchagua mapema sana.
So nimempenda maana kazi yake inaendana kidogo na kazi yangu.
Mmesikia? Au sio? Sasa hebu shika. Nafikiri mmeweza kumsikia Mr. Right, Mrs. Right, na tusikilizane kidogo wenzangu, tusikilizane ndugu zangu. Hiyo taa kidogo ingezima sababu, lakini hiyo taa kidogo ingezima.
Kisha unakariri. Akisha unakariri unawasha taa mzee. Mimi naondoka na kijiji.
Uhakika. Eh bana, ambaye ameniwashia taa ni Flower pamoja na Dadi, tunamhesabu aliniwashia wengine wanawasha kabisa.
Mimi naondoka na kijiji. Wengine wanawasha, wengine wanawasha. Na loda wengine wanawasha.
Okay, bana, nafikiri mweza kumsikia Mr. Right, profile yake, kazi yake, yani kila kitu kuhusu yeye mweza kukisikia. Kwa hiyo kazi ni kwenu kwa reaction namba 2 tuweze kujua kiupande wenu sasa nyoyo imefungukaje,
Tunaanza kuhesabu.
au sio?
Hesabu.
Azingatie nini kabisa. Eh bana, tuhesabu uhakika imekaa bana, tuhesabu wote.
Kabisho na pesa umekaa.
Hii ngapi hapa?
Tatu.
Bidota, acha nikupe sifa, umeumbika, unawatisha wengi, hata mabisho wanakuogopa. Tena pisikali ya kwenda, unapendeza bila filter. Sikinai kina mwepesi kali siwezi ficha. Niseme.